Land Commission.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Waziri wa Madini Ali Hassan Joho amefanya kikao na viongozi wa kaunti ya Kakamega ili kuainisha utata wa mradi uchimbaji madini katika eneo la Isulu Ikolomani ambao umesababisha mauaji ya watu kadhaa na wengine zaidi 20 kujeruhiwa. Viongozi hao walizungumza umuhimu wa mradi uliopendekezwa kwa jamii ya eneo hilo, serikali ya kaunti ya Kakamega na taifa na kitaifa kwa jumla. Aidha, pande hizo ziliafikiana kuhusu haja ya kuhakikisha kwamba kuna kuwapo na mashauriano ya kutosha na wadau wote na matakwa ya kikatiba na kisheria kuhusu ushirikishwaji wa umma katika utekelezaji wa miradi ya kitaifa katika eneo hilo.
Wherever you are, the government really cares for us. Beyond just the criminalizing our mining activities, I have been on this table and there is so much in store for us. Si kawaida, in fact, hii ni mara ya kwanza sisi kupata nafasi kuwa kwa ile meza ambayo inazungumzia wachimbaji wadogo wadogo ambao kufikia sasa hao ndio pekee wanatoa dhahabu ile iko Kenya hii kabla kampuni kubwa zimeingia.
We shall ensure that there is going to be a win-win situation. Nobody will be sacrificed for the benefit of another. Everybody will be accorded their rightful place. If there's any conversations on, for example, compensation, it shall be done in a manner that is transparent, that stands the test of time, and importantly, gives value for money for the people that are affected. So what do we do? We alienate a parcel for artisanal as they continue to grow their space and support them. But also, we have a discussion on how we can execute.
Naam, huko Kwale ni kwamba familia moja